AYGC TV, Jesus is coming.
Asante Mungu. Asante Yesu. Thank you. Asante Mungu, unaweza. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Ni mchana mwema, nashukuru Mungu sana kwa mtumishi aliyetangulia mbele yangu. Kwa wale ambao walikuwa karibu, najua mmebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wako wewe ambaye unachelewa, chelewa chelewa, utapata mwana si wako. Bwana Yesu asifiwe. Utapata siku moja Yesu ametuchukua sisi sote tumeenda. Saa hizo ndio unaingia kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko huko. Mimi siko huko. Takuja mapema ninyakue baraka zangu za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wewe tulia tu kwa mahali pazuri, tulia kabisa hadi upate kuona ya kwamba Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema jambo lolote, ningetamani tu tujifunze jambo kidogo tu kwenye maandiko kabla sijawalika watumishi wetu ambao wako mahala hapa kwa ajili ya mambo mengine ambayo yako mbele yetu. Kuna neno tu ningetamani tujifunze, maana huyu Mungu ni mweza. Kila mara andiko linakuwa jipya. Bwana Yesu asifiwe. Umefunzwa mahala pale, lakini linapofunguliwa na mwingine unapata ya kwamba limekuwa jipya tena. Unajiuliza, na hili si ndio lile lenye nilisoma? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na mtu mmoja katika ile jamii ya Benjamini. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu alibarikiwa sana na Mungu akambariki na mtoto ambaye ni Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja punda zake zilipopotea, yule mtu alitumia Sauli ili kwenda kutafuta zile punda. Na Sauli kama angelikataa kwenda kuzitafuta zile punda, naona hangepatana na mwonaji mmoja ambaye alikuwa ametumwa na Mungu ili amwanoint awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Sauli alikubali kwenda, akakubali kutoka, akachukua mmoja wake, akasema nitaenda pamoja nawe. Wakaondoka kwenda kutafuta zile punda. Maandiko yangu inasema ya kwamba walitembea miji mingi wakitafuta punda, wakafika mahali wakachoka. Sauli akasema hapana, turudi kule tulikotoka, maana najua baba yetu saizi ana wasiwasi nasi, turudi nyumbani. Yule rafiki yake akamwambia hapana, hatutarudi nyumbani. Kuna mwonaji mmoja mahali hapa na ni mwonaji mzuri sana, najua atatuambia punda zetu ziko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipofika kwa yule mwonaji, anaulizia pale, naomba kuelekezwa kwa mwonaji. Samueli akamwambia mimi ndimi mwonaji. Sauli hakuwa anajua. Kumbe Samueli alikuwa amezungumziwa na Mungu ya kwamba kuna mtu mmoja wa aina fulani atatembea hapo siku fulani, atakapofika naomba tu ukapate kumpaka mafuta ili awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Imagine maisha ya mtu inabadilika tu kwa dakika kidogo tu. Unaandamana na yule rafiki ambaye atakusongeza mpaka ufikie malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona kama Sauli angekataa kusikia jinsi alivyotumwa, hangefanikiwa na hangekuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kutii sauti ya baba yake, Sauli alijiuliza, nitaenda aje? Najua moyoni mwake alikuwa na maswali. Sasa huyu punda ni siku ya tatu hajapatikana, nitafanya nini? Kitabu cha Samueli 9 mlango wa 9 mstari wa kwanza. First Samuel 9:1. First Samuel 9:1. Soma.
First Samuel 9:1.
Soma kwa sauti tu.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa.
Aha. Aha. Aha.
mwenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mtu mmoja katika ile jamii ya Benyamini, alikuwa anaitwa Kishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alikuwa mtu shujaa mwenye nguvu nyingi sana, yaani mtu ambaye alikuwa na mamlaka. Angelisema kitu kifanyike hivi, hakuna mwenye angepinga, maana alikuwa mtu shujaa, mtu mwenye nguvu. Aha.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli,
Alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli. Sauli akafanya nini?
kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Aha. Aha. Alikuwa kijana mzuri, kijana handsome. Katika ile nchi hakukuwa na kijana mzuri kama Sauli. Yaani yule mwanaume alibarikiwa na mtoto handsome. Alikuwa akiketi hivi kweli, mtu akitazama anajua hakika huyu mwanaume alibarikiwa na kijana. Aha.
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
Alikuwa mrefu. Angesimama hapa kanisani sasa sisi sote tungekuwa mwala. Alikuwa mtu mrefu, mtu handsome. Yaani sijui nitaeleza namna gani. Mstari wa 3.
Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea.
Aha. Sasa story ndio hiyo. Aha.
Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao.
Bwana Yesu asifiwe. Punda wa baba yake Sauli walipotea. Baba yake Sauli akamwambia, nenda uchukue mtu mmoja kwa watumishi hao wako, ukapate kuenda na wao ili mkawatafute wale punda. Aha.
Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona.
Aha.
Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako.
Aha.
Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa hawa walitembea wakapita Kariobangi South, wakaenda Dandora, wakaenda Dandora Phase 2, wakaenda Dandora Phase 5, lakini hawakuona wale punda. Bwana Yesu asifiwe. Kutii sauti ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Wale wapendwa hawakuchoka, walikuwa wanatembea polepole wakichunguza, tunaweza mpata pale, wanaangalia, bali hawakumpata. Aha.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akawaambia yule mtumishi aliyofuatana naye, haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi.
Aha. Aha. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi aliyeandamana na Sauli akaona, Sauli akamwambia, hapana, turudi nyumbani, mimi hakika nimechoka na naona mahali penye babangu yuko sasa ana wasiwasi nasi, ameacha kuwa na wasiwasi na punda, maana tumetoka Kariobangi South, tumefika Eastleigh, tumeingia town, hatujaona baraka zetu. Sauli anamwambia turudi nyumbani, maana baba yetu sasa ameacha kuwa na wasiwasi na punda, ana wasiwasi nasi. Sasa anauliza tumeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli.
Aha. Ehe. Aha.
Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mtu aliyeandamana na Sauli anaambia Sauli, hapana, hatutarudi nyumbani. Hapa mahali tupo kuna mwonaji mmoja, naye yule mwonaji anachokisema ndicho kitakachokuwa. Akaambia Sauli, twende tukamuone. Tumetembea, tumetoka kule tulikotoka, hatuwezi toka huku bila punda zetu. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika Kariobangi South kwa hiyo laini ya Mtarakwa Road, wakaingia wakaanza, wakapanga laini kumuona mwonaji. Wakajua ya kwamba baraka zao zinaenda kupatikana, punda zao zinaenda kuonekana. Sauli akatulia. Wacha tusikie alisema nini.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpeleke mtu huyo kitu gani?
Aha. Ehe. Ehe. Soma vizuri. Soma mstari wa 7.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
Aha. Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anauliza yule mtumishi, kama unasema twende tuone Bishop Dan, na tunaenda kumpelekea kitu gani? Tutaenda pale mikono mitupu? Maana Sauli akiangalia mfukoni mwake hana kitu chochote. Alipoambiwa na baba yake enda ukaangalie punda, hakuangalia hata atarokota nini. Yeye aliposikia ile sauti aliondoka jinsi alivyokuwa. Mwonaji alimwambia nini? Yule mtumishi alimwambia nini?
Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Aha. Ehe.
Tuna nini sisi?
Sauli bado anamuuliza, hatuna chakula, tukiangalia nyumbani mwetu pale hatuna kitu chochote. Nikiangalia mfukoni mwangu sina kitu chochote. Hata kama nitaingia pale JYGC, ninaenda kumpelekea nini Bishop Dan? Nitampatia nini jameni? Mtumishi anasema nini?
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha.
Aha. Aha.
Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi kumbe yeye alikuwa ametembea akiwa sawa. Anamwambia Sauli, usijali, mimi ninapotazama kwenye mfuko wangu nina shekeli ya fedha, na fedha hizi ndizo nitakazompatia Bishop Dan. Tutakapoingia kwa yale madhabahu lazima atatuambia njia yetu ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mtu mahala hapa aanze kusema hivyo ya kwamba ninaenda kuona Bishop Dan, nina shekeli tu moja mfukoni mwangu ambayo ninaenda kumpelekea Bishop Dan, na lazima ataniambia ni wapi nitakapokwenda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Aha, naendelea ikisema nini?
Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, husema hivi, haya, twende kwa mwonaji.
Aha. Ehe. Aha. Ehe.
Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji.
Bwana Yesu asifiwe. Pale zamani katika nchi ya Israeli, yule mtu ambaye ni mwonaji leo hii amebadilishwa anaitwa nabii. Kwa hivyo mtu angelisema ya kwamba twende tumuone mwonaji, angesema haya basi twende. Lakini leo hii maana mtu huyo ambaye ni mwonaji zamani aliitwa mwonaji, lakini leo hii anaitwa nabii. Kwa hivyo wewe mahali ulipo, hiyo nyumba hujalipa, watoto wako hawajaenda shule, walipofungua shule walisoma tu wiki mbili. Sasa unajiuliza nitafanya nini? Nikiangalia nyumbani mwangu sina kitu, ninaenda kupatia nini mwonaji? Tafuta rafiki ambaye ana maono mazuri. Tafuta rafiki kama huyu mtumishi ambaye alimwambia Sauli, usijali, mimi hapa nina soda hii ambayo napelekea mwonaji, atakapoipokea tu atatueleza tutaenda namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki ambaye atakuonyesha njia, rafiki yule ambaye atakaposikia kwamba uko kwa shida hatakuamilia soda hii, bali ataachilia na kusema Pastor Joyce, twende, maana Mungu yuko mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mbele msichana.
Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende.
Aha.
Wakaenda mpaka mji ule aliyokuwamo mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sauli alimwambia yule mtumishi, umesema vema, kwa sababu alisema ya kwamba yeye anapojitazama anaona ana shekeli ya fedha ambayo watamuona nayo yule mwonaji. Kwa hivyo Sauli anamwambia umesema vizuri sana, haya basi twende tukamuone huyo mwonaji tusikie atasema namna gani. Aha, mstari wa 11.
Hata walipokuwa kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji.
Ehe. Aha.
Wakawaambia, je, mwaonaje yuko?
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea pale barabarani, unapofika pale Karia, unakutana na Kelsi amebeba maji kichwani, unamuuliza je, Bishop yuko kanisani? Jameni, sijui kama mtu wa Mungu unanisikia.
Sijui kama ujumbe huu unakuingia wewe. Sijui kama unahisi jinsi mimi ninavyohisi, ya kwamba unapokutana na yule msichana ambaye ni kesi wetu mahala hapa, unamuuliza Bishop yuko? Kesi anajibu nini?
Nao wakajibu wakasema, yuko, tazama, yuko huko mbele, yuko huko mbele yako.
Aha. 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 Aha.
Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Wale wasichana wanaambia Sauli na mtumishi ya kwamba yule mwonaji yuko, kwa hivyo fanyeni haraka, anaenda anataka kwenda kupata chakula cha mchana, kwa hivyo harakisheni tu. Ako na watu wengi wanaotaka kutoa dhabihu, watu wengi wanataka kumtolea dhabihu Mungu, kwa hivyo harakisha, jenti, usiangalie nyuma, harakisha, njoo twende. Jameni, imagine baraka zako zinakwama tu kwa sababu ya wewe kutoelewa maandiko. Ati mtumishi Dani yuko kanisani, Bishop Dani yuko kanisani, ana laini kubwa. Watu wengi leo wamejitoa, wameleta dhabihu zao madhabahuni. Kwa hivyo yuko katika ile laini ya kuwaombea. Anawaambia wale wasichana, wanaambia Sauli na mtumishi, harakisheni tu mtampata. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa harakisha, usisite, usianze kuuliza sasa tena nita. Wewe umeambiwa yuko, anza safari, maana wakati huo ndio ule wakati ambao Mungu ameandaa baraka zako mahala pale. Endelea msichana.
Mkiingia mjini tu, mara mtamuona kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayeibarikia dhabihu, kisha hao watu walioalikwa hula.
Aha. Aha.
Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndio mtakapomwona.
Bwana Yesu asifiwe. Ati nendeni tu haraka mtamuona. Endeni haraka mtamuona kabla hajakuwa ya mahali pake pa juu kwenda kula chakula chake cha mchana. Kimbia haraka, maana nimeacha hata akipigiwa simu na mke wake akiambiwa kwamba kuja ukule lunch, wewe enda haraka tu utampata. Jameni mpendwa, baraka zako ziko, ni wewe tu uanze kujielewa. Jielewe tu ni wakati upi. Jielewe tu ni wakati upi ambao unastahili kufanya kazi ya Mungu. Jielewe tu ni wakati upi. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ni wakati upi ambao unastahili wewe kukuja kuona mwonaji, ni wakati upi. Na unapokuja kuona mwonaji usikuje mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Sauli anamwambia mtumishi, mimi sina kitu chochote. Tutampa nini huyu mtumishi? Tutampa nini huyu mwonaji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao wasichana wanamwambia kwamba mkiingia tu mjini tu mara mtamuona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye anayebarikia dhabihu, kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweni sasa, maana wakati huu ndio mtakapomuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule mwonaji kabla akibarikie kile chakula, hakuna mtu yeyote ambaye angelikula. Kwa hivyo wasichana wale wanamwambia Sauli na mtumishi ya kwamba nendeni tu haraka, maana yeye anataka kuwabarikia wale walio na dhabihu, na baada ya hapo atakwea kwenda mahali pa juu ili kukibarikia kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Jamani mpendwa, sijui kama kuna kitu ambacho unaelewa. Sijui kama unaelewa mahali ambapo unakosea. Sijui kama unaelewa ni wapi ambapo unakosea. Maana wakati ambapo unastahili wewe kutoa ndio wakati ule wewe ambao unaanza kuleta visingizio. Unasema ya kwamba mtoto wangu ni mgonjwa, kwa hivyo dhabihu hii mimi sitaitoa. Ati huyu ananiambia nimsaidie, mimi sitamsaidia, kwani nitampea na mimi nitabaki vipi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika, usiweke maswali.
Wakati wa Mungu ukifika, usifanye moyo kuwa mgumu. Achilia nafsi yako kwa Mungu. Kimbia mbio ukamwone mwonaji, naye Mungu atapata kukutetea. Endelea mbele tu.
Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu.
Aha. Aha. Aha.
Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti.
Aha.
Maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikilia.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mwonaji ambaye Sauli walikuwa wanaenda kumwona alikuwa Samueli. Na kumbe Samueli kabla Sauli hawajaenda, Bwana alikuwa amemfunulia Samueli akamwambia kwamba siku moja nitakutumia mtu mahala hapo, na huyo mtu atakapofika umtie mafuta. Sauli hakujua ya kwamba mahala ambapo anaenda kuna njia ambayo Mungu ameandaa. Sauli hakujua ya kwamba kwa yule mwonaji ambaye wanamwendea kuna jambo ambalo Mungu amezungumza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mahala ulipo unafanya moyo wako mgumu kwa sababu hujui ni nini ambacho mtumishi wa Mungu amenenewa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka zetu ambazo bishop ako nazo, lakini kwa sababu hatujamwendea, kwa sababu hatujamtafuta, baraka zetu angali nazo tu. Kwa sababu hujamtafuta, hujatafuta nafasi, ndio maana baraka zetu bishop bado ako nazo tu. Kwa sababu kama Sauli hangelipata huyu mtumishi aliyemwelekeza kwa Samueli, Sauli hangelijua ya kwamba kuna mafuta ambayo inastahili apakwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea tu mbele kidogo.
Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekwambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu.
Aha. Aha. Sikia tu. Yaani historia ni tamu sana. Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia huyo ndiye. Bishop alipoona Patrick, Mungu akamwambia huyo ndiye. Mpake mafuta, achilia baraka zake tu, mubariki na hilo gari lake tu, achilia hilo gari lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo yetu yamekuwa magumu kwa sababu hatumtafuti mtumishi, kwa sababu hatumwendei mtumishi. Mambo yamekuwa magumu kwa sababu wewe umekaa kwa nyumba yako, umebakia tu, mimi sina, nitaenda kumuona mwanaji na nini? Bwana Yesu asifiwe. Sauli angelijua tu, najua hata hii safari angeiandaa, angeenda peke yake, lakini kwa sababu Mungu alitaka awe na mtumishi yule atakayemwelekeza kwa Samueli, ndio maana Mungu ametengeneza hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari unafuata.
Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie, nyumba ya mwonaji iko wapi?
Aha. Ehe. Sikia Sauli. Sauli anauliza Samueli, niambie tu nyumba ya mwonaji iko wapi? Anauliza kwa yule mwonaji. Yaani unaulizia kwa bishop. Jinsi mimi mara ya kwanza naenda kuuliza mtu mmoja pale, naomba kuona pasta wa hapa. Sasa yule akaniambia, unataka kuona pasta? Si pasta ndio huyu? Kamwambia hapana, si huyu anakaa keyboardist. Mimi nataka kuona pasta, sitaki kuona keyboardist. Kaniambia we tulia hapo. Kwa hivyo Sauli anauliza Samueli, naomba tu kujua nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli anamwambia nini?
Samueli akamjibu Sauli, akasema, mimi ndimi mwonaji.
Aha. Aha. Aha.
Tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo.
Aha. Aha.
Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote uliyo nayo moyoni mwako.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. I love this man of God.
Nimependezwa na huyu mtumishi wa Mungu sana. Samueli anajibu tu Sauli kwa upole, mimi ndimi mwonaji. Bishop anaambia Sami, Sami, mimi ndimi mwonaji. Kwea tu mpaka pale mahali pa juu, maana leo utakula pamoja nami. Sauli lengo lake lilikuwa wanapofika kwa mwonaji awaambie tu ile njia watakayoifuata ili wapate punda zao. Lakini leo hii mwonaji anamwambia wewe kwea tu mpaka pale mahali pa juu, leo unaenda kula pamoja nami. Na tena anamwambia jambo lingine ya kwamba kwa maana utakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, mimi nitakwambia yote ulio nayo moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha Sauli amelala kwa Samueli. Samueli anamwambia kwamba utakapokula utalala, maana kesho asubuhi nitakuachilia, nitakueleza yale yote ambayo yako moyoni mwako. I wish ingelikuwa saizi ndio wakati huo. Natamani sana ingelikuwa saizi ndio wakati huo. Wengi leo hii tungekuwa na baraka nyingi, maana mtumishi wa Mungu anapoendewa tu na kitu kidogo, anakuambia kila kitu kilicho rohoni mwake. Anakuambia jameni, mimi najua unatafuta baraka zako na unaenda kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi Wakristo wengi tumekuwa wagumu. Wewe unapotaka kwenda kuona mwonaji, unatafuta tu kuwe na pesa, unatafuta kuwe na vitu tu vingi, hauangalii hata kubeba tu bahasha hizi uje nazo kwa mwonaji, umwambie mwonaji, mimi nimechoka, maisha yangu yamenichosha, sikai maisha mazuri, nimefungiwa nyumba, mwonaji niambie nitaenda wapi ama nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Waonaji wako na baraka zetu, lakini sisi ndio tunafanya mambo inakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwonaji Samueli anaambia Sauli, kwea mpaka mahala pale pa juu, tunaenda kula pamoja nao, alafu kesho asubuhi nitakuachilia na nitakueleza yale yote uliyo nayo moyoni mwako. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nashukuru Mungu sana ambaye leo hii amenitumia huyo Samueli wangu atakayenielekeza mimi. Mstari wa 20.
Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana, na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani?
Aha. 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 Mhm.
Si wewe na nyumba yote ya baba yako?
Aha. Aha.
Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Benjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli?
Aha. Aha.
Na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini? Kwa
Aha.
nini basi kuniambia hivyo?
Aha. Mstari wa 22.
Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa.
Aha. Aha.
Nao jumla yao walikuwa kama watu 30.
Bwana Yesu asifiwe. Samueli anamkaribisha Sauli na mtumishi wake pale sebuleni, mahali ambapo palikuwa pameandaliwa kwa ajili tu ya wageni, mahali ambapo palikuwa pa heshima, palikuwa pamealikwa watu wageni. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua Sauli, nisaidiwe tu wa watoto maana kitu itawaangusha. Saidiwe tu please. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walikuwa watu 30 ambao walikuwa wamealikwa mahala pale. Samueli anachukua Sauli na mtumishi wake anawapeleka pale, maana alijua hawa watu ni wa aina gani. Alielewa vizuri sana, maana tayari Mungu alikuwa ashazungumza na Samueli, akamwambia mtu huyu ni mtu wangu, nenda tu kampake mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea ukisema nini? Tumalizie please.
Samueli akamwambia mpishi, "Lete ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba."
Aha. Ehe. Kumbe Samueli alikuwa tayari amejua Sauli anakuja. Akamwambia utakapoandaa chakula, pakua kingine ukiweke kando, na utakapoweka kando, wageni wale walipofika, Samueli anamwambia mpishi, leta kile chakula nilichokuambia uweke kama akiba. Jameni, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tengeneza urafiki na watumishi. Tengeneza urafiki na mtumishi. Songea karibu na yeye jameni, akaachilie kile ambacho Mungu amempa kwa ajili yako, ili tu achilie hiyo baraka yako tu. Songea karibu na yeye. Ai. Aha.
Basi mpishi akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake, akaiweka mbele ya Sauli.
Aha. Aha. Mhm.
Samueli akasema, "Iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa.
Aha. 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 Aha.
Maana nalisema, nimewaalika watu."
Aha. Aha.
Basi Sauli akala paja na Samueli siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani chakula kimewekwa. Hata ukiangalia hiyo chakula ni ile tamu sana. Sijui kama unaelewa kitu ambacho kinaitwa paja. Yaani imagine wametoa zile vitu fake fake. Wamekuachia ile nyama ambayo ni nulu. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyama ambayo ni nzuri, ile ambayo iko na mafuta, ukiangalia hata ukiwa mbali unaanza tu kumeza ile ugali, kabla haijafika unameza ile supu, inaisha kwa sahani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtumishi Samueli anachukua ile nyama anaisongesha kwa Sauli, anamwambia basi leo tunaenda kula na wewe, chakula hiki ni changu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba Sauli akakula na Samueli. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Endelea kidogo mrembo.
Hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini, akaongea na Sauli darini.
Aha. Aha.
Nao wakaamka alfajiri.
Aha.
Kisha ikawa kulipopambazuka, Samueli akamwita Sauli darini, akisema, "Inuka, nikupeleke kwenu."
Aha. Aha.
Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wote wawili, yeye na Samueli.
Aha. Mhm.
Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, "Mwambie mtumishi atangulie," naye akatangulia. Bali wewe simama hapa sasa, ili nikuambie neno la Mungu.
Asante, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anabarikiwa na mtumishi ambaye ni mwonaji Samueli kwa sababu ya kusonga karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa na yule mtumishi ambaye aliandamana na yeye kutoka kwa baba yake ya kwamba kuna mwonaji sehemu hii, katika nchi hii kuna mwonaji. Sauli alikuwa mgumu mwanzo kwa sababu hakuwa na kile cha kupelekea mwonaji. Lakini yule rafiki yake alipomwambia kwamba mimi naweza pata kitu, twende tukamuone huyo Bishop Lukale wanasema. Sauli akamwambia tunaenda, maana umesema vizuri. Aya basi twende. Bwana Yesu asifiwe. Sauli ilipofika asubuhi, Samueli anamwambia kwamba sasa inuka nikupeleke nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inuka tu, maana wewe ushabarikiwa. Sasa inuka tu, maana kile ambacho ulichokuwa unataka sasa Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Samueli, Mungu alijua ya kwamba punda za Sauli ama punda za Kishi, alijua mahali ambapo zilikuwa, lakini anaachilia Sauli na mtumishi wanazunguka, wanazunguka. Hawa watu ni kama walitembea mchana na usiku, mchana na usiku, wakitafuta zile punda kwa siku tatu, wakizunguka wakitafuta zile punda. Na Mungu alijua mahali ambapo zipo, lakini ameachilia wanazunguka hivyo, akitaka tu wamfikie yule mwonaji Samueli ili apate kumuanoint Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma huo mlango wa 10 utapata ya kwamba pale ndipo mahali ambapo Samueli alimuanoint Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu atakubariki kwa namna gani? Mtumishi wa Mungu hawezi kubariki na wewe ukiwa mbali.
Lazima usonge karibu na yeye. Lazima usonge, ndipo utakapojua huyu mtumishi anataka twende namna gani. Utakaposongea karibu na mtumishi, atakufungulia akwambie, Timothy, ndio ubarikiwe, lazima ufuate hii njia. Ndio uinuliwe Timothy, lazima ufuate huyu Mungu. Lakini ukikaa mbali na mtumishi, utajuaje? Utafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa ambao mko mahali hapa siku ya leo, baraka zetu zipo, kazi zetu zipo, biashara zetu zipo, lakini ni sisi tu. Jitoe tu, nenda ukamuone mwonaji. Tembea tu polepole na hiyo dhabihu yako, enda umuone mwonaji. Mwambie mwonaji, mimi nimekuja. Maana hujui ni nini ambacho Mungu alimzungumzia before kuje. Kuna kitu kile ambacho Samueli alizungumziwa kabla Sauli afike. Bwana alikuwa ameambia Samueli, kuna mtu ambaye anaenda kukutumia kutoka kwa jamii ya Benjamini, na huyo mtu atakapofika nitakualao umpake mafuta. Kwa hivyo yule mtu Sauli alipofika kwa Samueli, Mungu alimwambia huyo ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zetu zipo. Pigia Yesu makofi mazuri tu. Pigia Yesu makofi ya Yesu ya juu. Pigia Yesu makofi. Maana hakika ameandaa baraka zetu siku ya leo. Haijalishi ni mangapi ambayo tunapitia. Najua leo hii anaenda kuzungumza kwa ajili ya maisha yetu. Haijalishi ni mangapi ambayo tumepitia. Haijalishi ni ugumu gani ambayo uko nayo. Leo hii kuna baraka ambazo Mungu ameandaa. Ni wewe tu jitoe uende umuone mwonaji. Mwambie Bishop, mimi nimekuja. Nimekuletea maji haya. Bwana Yesu asifiwe. Maana hauna kingine. Mbele na nyuma umeangalia kwa nyumba yako, ukaona tu the only thing yenye naweza pelekea mwonaji ni haya maji. Bwana Yesu asifiwe. Pelekea mwonaji haya maji, mwambie mtumishi, nimekuja. Nataka tu niambie ni njia gani ambayo nitafuata ili mimi nipate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako baraka zako ziko. Mwambie baraka zako ziko. Ni wewe tu jitoe uende uone mwonaji. Ni wewe tu tafute dhabihu uende muone mwonaji. Mwambie huyo mtu jamani, si umuguze. Mwambie ni wewe ninayekuambia. Tafuta dhabihu uende umuone mwonaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh. Jehova Jireh, wewe unaweza. Hakuna aliye kama wewe. Hakika huyu Mungu ni mwema. Huyu Mungu ni mwaminifu. Maana anakuja wakati ambapo unaona ya kwamba umefika mwisho. Wakati ambapo unaona ya kwamba hauwezi. Wakati ambapo unaona ya kwamba Mungu amekuacha. Wakati ule ambapo ukikaa peke yako unasema sasa mimi nilizaliwa wa nini? Ndipo wakati ambapo Mungu anashuka.
JYGC TV, Jesus is coming.